Amani na utulivu. Ametulinda tangia mwezi ulioisha, ametuleta na chini ya hema lake tuweze kumtukuza na kumsifu katika ibada ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, mna amani wapendwa? Vigelegele kwa Bwana Yesu. Jumapili ya ufufuo, Jumapili nzuri. Hata kile kitu hujapata, tarajia kwa Mungu wa mwanzilishi utakwenda kupata kupitia maombi ya mtumishi wa Mungu. Tunakwenda kumwabudu Mungu kwa nyimbo ya kuabudu. Karibuni sana.
Jina lako la ajabu Bwana, jina lako
Lako la ajabu Bwana,
jina lako
lako la ajabu Bwana.
Tuimbe sote, jina lako la ajabu,
Jina lako la ajabu, jina lako la ajabu jina lako la ajabu Bwana,
Bwana, Bwana, jina lako,
jina lako la ajabu jina lako la ajabu jina lako la
Baba, Baba, Bwana.
Bwana.
Sikia mziki ndani ya Mungu wa mama mwanzilishi. Weka vigelegele. Nani kama Yawe, Mungu wa mwanzilishi nauliza.
Nani kama Yawe, mshindi wa washindi?
Nani kama Yawe, Bwana wa mabwana?
Nani kama Yawe, mshindi wa washindi?
Ametupa uzima, amani. Nani kama yeye?
Nani kama Yawe, mshindi wa washindi?
Oh, nani kama Yawe, mshindi wa washindi?
Nani kama Yawe, mshindi wa washindi?
Na ndio maana tunasema
Hakuna mwingine chini na juu. Hakuna mwingine kama Yawe.
Na ndio maana tunaimba leo.
Hakuna mwingine chini na juu. Hakuna mwingine kama Yawe.
Sana wapendwa.
Amen.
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 Nawaomba tusimame,
I ask you all to stand up.
simame popote pale ulipo
Wherever you are, stand up.
na tunyamaze kwa dakika moja.
And we go silent for 1 minute.
Amen.
Amen.
Nawaomba tukae.
I ask you to sit down.
Wengine hamkumbuki,
Some don't remember,
lakini wengine tunakumbuka.
but some of us, we do remember.
Tumenyamaza hivyo
We've been quiet that way
kwa kuikumbuka siku kama ya leo,
to remember a day like today,
wakati kama huu,
time like this,
mwaka wa 1993
1993,
mwezi wa 3
March
tarehe 5 kama leo,
5th, like today,
baba yetu mwanzilishi wa imani hii Missionary Elisha Chitayi
our founder father of this faith, Elisha Chitayi,
alituaga akaenda kwa Bwana
passed on and went to heaven.
baada ya kumaliza kazi
After finishing up the work
ya kuipigania imani,
and fighting for the faith,
kutufundisha,
teaching us
kutuacha kufuata nyayo zake.
and leaving us to follow the footprints.
Kama Paulo alivyosema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
As Paul said, follow me as I follow Christ.
Vile yeye alivyotupenda, nasi tuishi tukipendana hivi.
The way he loved us, we also live loving one another.
Vile yeye alivyokuwa na hakika na Mungu wake,
The way he was certain with his God,
na kwa moyo wake kuwa na hakika kwa Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo,
and him being certain in God of Abraham, Isaac, and Jacob, God had him
Mungu akamsikia kwa kuugua kwingi moyoni na kututakia mema,
suffering a lot in his heart and wishing us good things
tukafikia kuona miujiza ya kupona kwa imani.
till we attained seeing the miracles of healing.
Baada ya yeye kutuongoza kujua ya kwamba ukiona waombea jambo haliji, huwa kuna dhambi.
After guiding us to know truly, when you pray for a matter, it doesn't happen, there must be sin.
Mungu alitupa njia, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, mtapona.
God gave us the way. Confess your faults to each other, pray for one another, shall be healed.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Whosoever covers the sin will never prosper, but him who confesses and forsakes will get the mercy.
Yeye akawa na hakika na hilo,
He was certain with that.
akawa na hakika na hilo ni la Mungu,
He was certain of that is God.
na kwa kutufundisha kwa bidii, akiwa na hakika kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana,
And teaching us diligently, being certain that in God there's nothing impossible.
maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and evermore.
Ndio tulipoamini tukafikia kupona magonjwa sugu ambayo yalikuwa yameshinda waganga na wataalamu, kwa kutufundisha kuifahamu kweli, kama Yesu alivyosema, nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
That's why when we believed, we got to being healed callous diseases that had defeated the doctors, all the experts, through teaching us to know the truth. As Jesus said, you shall discern the truth, and the truth will deliver you.
Nami nikaifikia kuifahamu kweli, ijapo nilikuwa nimeokolewa, nimebatizwa maji mengi, sikosi ibada, lakini neno kweli kwamba
I got to know the truth, though I was saved, I was baptized in deep water. I don't fail to go to the service. But the truth that
kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake.
the hindrance to one's good is his own sins.
Kweli Yesu alisulubiwa msalabani, akasema imekwisha, lakini alisema tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Truly, Jesus was crucified on the cross, and he said it's finished. But he said, repent, because the heavenly kingdom is nigh.
Ufalme wa mbinguni waja karibu kwa kila mtu mwenye toba moyoni mwake,
The heavenly kingdom is close to everyone with repentance in the heart,
anayejaliwa kuwa na majuto ya dhambi moyoni mwake.
who is enabled to regret of the sin in the heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilipotuongoza hivyo, nami nilipokuja hapa mwaka 76, nilipoongozwa hivyo, nikafahamu kwamba kumbe dhiki nilizo nazo, kifua kimeharibika, ninakohoa damu kila siku, asima, mwili hauna amani.
When he guided us that way, and when I came here in 1976, when I was guided that way, I knew that. So the tribulations I have, the chest is spoiled, I'm coughing blood every day, asthma, there's no peace in my body.
Nikafahamu ni dhambi zangu.
I knew the cause is my sins.
Wakati mimi huko kote nilikuwa nimeaminishwa ni uchawi, nimerogwa, lakini yeye kupitia na wahubiri wake wakanifundisha sikurogwa.
At a time, I was made to believe in witchcraft, but through his preachers, they taught me, not witchcraft.
Je, ulikaaje na baba na mama?
How did you live with your father and your mother?
Je, ulikaa na amani na wazazi wako?
Did you live with peace with them?
Kwa mafundisho dhati nikapata ufahamu kweli mimi sikuishi na amani na wazazi.
Through the firm teachings, I got the know-how. Truly, I never lived in peace with my parents.
Baba niliishi na uadui na yeye, mama nikamdharau, nikamuona hata alikosea kuoa baba kama huyo.
My father, I was enemic to him. My mother, I despised her. I saw her. She was wrong to be married to my father.
Akasema hapo ndipo chanzo cha mabaya yao,
I said, that is the beginning of your evil, not witchcraft,
si uchawi, Si akina babu wamekuroga.
Not your grandfathers bewitching you.
Ufunuo huu aliopewa baba yetu
The revelation given to our father,
ndio umetufaa sisi hata leo.
that's what has benefited us even today.
Kwa hivyo nawaomba tufunge macho na Pastor Ismail atufungulie ibada kwa maombi.
So, I ask you to close our eyes and Pastor Simili to start the service with a prayer.
Asante Mungu wa baba mtumishi wako, tunakutukuza Mwokozi mwema kwa rehema zako kuu ulivyotujalia Bwana kuwa mbele zako, kuwa mbele za mtumishi wako Bwana. Umewavuta watu wako kutoka sehemu mbalimbali, umewatuliza Bwana chini ya hema hili kwa ajili ya neno lako Bwana la kutufungua ambalo umeliweka tayari ndani ya mtumishi wako. Mwokozi mwema, nakusihi kwa huruma zako, enda Bwana ukatulize kanisa lako, ukawape Bwana kumsikiliza mtumishi wako katika yote ambayo umempa Bwana kwa ajili yetu. Ninakushukuru kwa sababu umemwandaa vilivyo vyema Bwana, umetayarisha neno kuu la kutuokoa, la kutufungua, la kuturudisha katika mapenzi yako. Asante Bwana Yesu, nikifungua ibada hii mikononi mwako Bwana, nikiamini Mwokozi utatutuliza ili kwamba Bwana tupokee yale yote ambayo umetayarishia ndani ya kinywa cha mtumishi wako. Asante Bwana, maana uko pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana.
Amen. Amen. Kwa hivyo karibuni kwa jina la Yesu.
So, welcome so much in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu mkuu apendezwaye na uaminifu.
So, our God is very great, who is blessed by faithfulness.
Ndio Paulo anasema Bwana aliniona kuwa mwaminifu hata humu kokokani humo.
That's why Paul says, the Lord saw me to be faithful, even in salvation here.
Umejua kweli ndio hii inasema penda ndugu, huna uaminifu nayo, unaihepa kila saa, mara uchungu.
You've known the truth. It says, love brethren. You are not faithful in. You avoid every day, at times beatings.
Mtu asiye mwaminifu huyu kwa la Mungu
One who is not faithful this way in the word of God,
utaongezewa mema mbele huko.
how will you be added more good in front of?
Ndio sitaacha kuzungumza mimi.
That's why I'll never stop saying, Cornelius,
Kornelio hata ni taifa nyonge,
he was a very inferior nation. He was justified
alihesabiwa haki, maana alionekana kuwa mwaminifu.
because he was seen to be faithful.
Alipojua kuwapa watu sadaka ni haki na kumuomba Mungu ni haki,
When he knew giving people alms is right and praying to God is right,
hayo hakuyafanya kwa kusita, kwa ulegevu,
he never did with hesitation and laxity.
aliyafanya kwa bidii yote.
He did with all the diligence, giving people alms and praying to God perpetually.
Wapo watu sadaka na kumuomba Mungu daima. Wapo watu sadaka na kumuomba Mungu daima.
Giving people alms and praying to God forever.
Wapo watu sadaka, hakusita, amepungukiwa, hajapungukiwa, kuwapa watu sadaka kwa uaminifu huo, kwa uaminifu huo, maombi yake na sadaka zake zikafika kwa Mungu.
Giving people alms, he never hesitated. Whether it's lacking, he's not lacking. Giving people alms with that faithfulness, and through that faithfulness, his prayers and sacrifices go to God.
Hakusita.
He never hesitated.
Malaika akaja akamwambia Kornelio, sadaka zako na maombi yako yamefika kwa Mungu.
The angel came and told him, Cornelius, your prayers and sacrifices have gone to God.
Tuma mtu Yafa, kuna mtu atakuja kuambia lingine la kufanya.
Send one to Joppa. There's one will come and tell you something else to do.
Ndio ukiona humu kokokani humu, Mkristo ni yule tu, si mtu wa kawaida.
That's why when you see salvation here, a Christian, the same, no blessings.
Hana kwenda mbele.
You don't prosper in life.
Huyu mtu hana uaminifu.
This one is not honest.
Hizi kweli anazifundisha kumuokoa hizi.
The truth is taught to save him.
Ni mtu wa kusitasita huyu.
This one who hesitates.
Hana kusimama kwa la Mungu.
He doesn't stand in that of God,
Mema yako mema hakuna, umesimama kwa la Mungu lile.
whether good things are there or not. You are standing in that of God.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee hiyo
Read for us.
Warumi 10:11, 12 kuendelea.
Romans 10, 11, 12.
Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hatatahayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao.
13.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
For the scripture saith, whosoever believeth on him shall not be ashamed. For there is no difference between the Jew and the Greek. For the same Lord over all is rich unto all that call upon him. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved.
Kila anasema kila, kila.
Whosoever. He says everyone, everybody.
Hiyo kila haina tofauti, kila atakayeliitia jina.
Everybody has no difference. Everybody will believe in him.
Haijalishi unatoka wapi, haijalishi umetenda dhambi namna gani, ukamwamini Bwana Yesu na useme ile kweli, anasema utaokoka.
It doesn't matter where you come from. It doesn't matter however you committed sin. Should you believe in the Lord Jesus and say the truth, he says you shall be saved.
Lakini unasema mtu kama mimi na mtu kama mimi na mtu kama mimi, anasema hana upendeleo yeye.
But you say one like me, and one like me, and one like me. He says he's no respect to persons, God.
Apandacho mtu ndicho atavuna.
What one sows is what he'll reap.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo usiwe humu ukasema mimi nina dhambi nyingi sana, zangu ni nyekundu, haziwezi kuondolewa.
So don't be here and say, I have so many sins, mine are red, they can't be remitted.
Hapana, anasema ijapokuwa nyekundu itakuwa nyeupe kama theluji.
No. He says, though they are red, they shall be white as snow.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
If you accept and obey, you shall eat the good of the land.
Kila atakayeliitia jina, kila atakayekubali.
Whosoever will call upon the name of the Lord, whoever will accept, we don't need to confess because they repentance.
Si kwamba tutende dhambi maana kuna kuungama. Hapana.
No.
Haleluya.
Hallelujah.
Utahesabiwa dhambi ya makusudi.
You will be counted as sinner deliberately.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukishamkiri Yesu ni Bwana,
But once you confess Jesus the Lord,
usifanye dhambi.
don't commit sin.
Ndio Bwana Yesu amemponya yule ndugu pale birikani aliyekaa miaka 38.
That's why the Lord Jesus has healed a brother at the pool who stayed for 38 years.
Kilichomwokoa yule, alikuwa na imani sio ya kusitasita.
What saved him? He had faith, not hesitating.
Watu wanakuja na kupona na kuenda,
People come, be healed and go.
ijapokuwa alikuwa mtu wa manunguniko na maneno mengi, lakini kilichomuokoa hakuondoka pale, hakuondoka pale birikani pale, kwamba achoke aseme kama ni hivyo naenda zangu, ati asite aseme nimengoja sana, wacha niende.
Though he was one of murmuring, but what saved him? He never left that place. He never left the pool, at the pool. To get tired and say, if that is the case, I'm going my way. To hesitate and say, I've waited for long, let me go.
Aliendelea kungoja pale, hajapona, hajafikia kuokoka, lakini dhambi yake alikuwa haijui.
He continued waiting right there. He's not healed. He has not been saved, but he never knew his sin.
Sheria imewekwa pale, maji yakitibuliwa, atakayeingia wa kwanza,
The law is set in. When the water is bubbled, whosoever will dip himself first.
yeye haingii.
He doesn't get in.
Sheria imewekwa, atakayeingia wa kwanza, maana yake atakayetii
The law is set, whosoever will dip himself first. The meaning is whoever will obey shall be saved.
ataokoka. Yeye anasema sina mtu wa kunitia birika, sina mtu wa kunitia birika.
He says, no one to dip me inside. There's no one to get me to the pool.
Analaumu waliomleta pale,
He is blaming those who brought him there.
anataka wamuingize kama anayebatizwa, maana anashaka huenda nikajiangusha kwa maji na niuete ni mdhaifu, huenda nisipone, naweza kufia humo.
He wants them to dip him as if they're baptizing him, because he's doubtful, maybe, should I drop myself and I'm lame and weak, I may not recover from this place. I can be drowned here.
Shaka, hofu anayo pale pale.
Doubt, fear. He has it in the pool.
Lakini uzuri ni kwamba hakuondoka pale, kumbe siku moja atapitia pale.
But the goodness is, he never left the pool. Yet one day, Jesus will pass by.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akamkuta pale, akamuuliza, rafiki, wataka uzima?
Jesus found him right there. He was asked, friend, do you want life?
Oh Bwana, mimi maji yakitibuliwa, watu wananitangulia, sina wa kunitia birikani.
Okay, Lord, you know I. When the water is bubbled, people come before me. There's no one to dip me in the pool.
Na Bwana Yesu anajua mimi niliwaambia manabii waombe haya maji haya yakitibuka, atakayeingia wa kwanza huyo anakeuka lile lile la unabii,
And the Lord just knows, I told the prophets to pray for this water. When it's bubbled, whoever will dip himself first. This one is rebelling the prophecy.
tena anataka kupona.
Again, he wants to be healed.
Akajua huyo ni mpingaji, ni mtu asiyeamini, huyo ni mtu anayetegemea akili zake huyo.
He knew this is an opposer. This one doesn't believe. This one depending on his own understanding.
Haleluya! Lakini kwa sababu Yesu ni mwisho, Yesu ni mwisho, Yesu ni mwisho, Yesu ni mwisho, yeye ndiye msamaha.
Hallelujah. But because Jesus is the end, Jesus the ultimate, Jesus the Omega, Jesus the Omega, he is a forgiveness.
Akamsamehe manunguniko yake yale, akamwambia rafiki, chukua godoro uende.
He forgave him all his murmuring and told him, friend, take thy beddings and go.
Nguvu zikaja huko, zikaja.
The power came.
Haleluya!
Hallelujah.
Chukua godoro uende.
Take thy beddings and walk.
Rehema za Mungu zikaja, viungo vikatiwa
The mercy of God came and the limbs were popped up.
nguvu, vikanyoroka magoti go, akajikuta ameokota godoro, hata amejisahau, maana Yesu amemsamehe manunguniko.
The power came. They were all strengthened. The knees, he found himself picking the beddings. He has forgotten himself because Jesus has forgiven him.
Haleluya!
Hallelujah.
Kilichomfanya aokoke hakusita.
What made him to be saved, he never hesitated.
Hakusita kungoja hata achoke aondoke.
He never hesitated to wait, to get tired and leave.
Maana Mungu hafanyi kazi na watu wa kusitasita.
Because God doesn't work with those who hesitate.
Baraka zimekuja, baraka hazijaja, yuko pale kuamini kwamba Mungu alisema leteni zaka kamili na sadaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Whether blessings have come, whether no blessings, he is right there believing that God said, bring full tithe and thanksgiving, food to be in my storehouse. It doesn't matter it's dry or hot.
Haijalishi kuna ukavu, kuna jua kali, yuko pale pale.
He is right there.
Mungu alisema, enyi waume pendeni wake zenu.
God said, you husbands, love your wives.
Amani iko, amani hamna, ukae pale pale pala Mungu pale kupenda.
Whether peace is there, no peace, should you stay right there? Right there, loving.
Kweli ana maneno ya kuudhi, lakini wewe ukae pale pale.
Truly she's petty, but you abide right there.
Wewe ukae pale pale ukitengeneza kiroho chako kwamba Mungu ndiye alisema wake tiini.
You abide right there. Amending your spiritual nature. That it's God who said the wife to be submissive.
Ukae pale pale kupenda, lakini ukikaa kwa la Mungu utengeneze kiroho chako.
Now, right there to love, but abiding in that of God, amending your nature.
Uwe ukiwaza
You should be thinking,
huyu hata amriwe awe mkaidi hivi asipokee mimi nina nini?
this is to be commanded to be crooked and rebelling this way. What do I have with me?
Je, ninaamini Mungu?
Do I believe in God?
Unajiuliza maswali, mbona asiamriwe kuja kwa la Mungu?
You question yourself. Why shouldn't she be commanded to come to that of God?
Ni mimi je, ninapenda au kuna dhambi gani?
Am I the one who not loving? Or maybe there's sin in me.
Mungu akikuona unajirudi wewe, hujihesabii haki.
God to see you reproving yourself. You don't justify yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atageuza hii, maana atakuona huna haki ya kukaa na manyonge haya nyumbani mwako.
God will change this matter. Because he'll see you not righteous to stay with these weaknesses in your home.
Mwenye haki wangu huyu anayeifuata haki yangu, kupenda mke, hata ijapokuwa ana maneno yasiyo ya kupendwa, lakini hasiti kupenda.
My righteous here, who follows my right, loving the wife, though she's petty not to be loved, but he doesn't hesitate to love.
Mwenye haki wangu huyu anayeniita, ambaye ametulia kwa neno langu, hana kusitasita, nitamuokoa
My righteous here, who calls upon me, who is abiding in my word, he doesn't hesitate. I'll save him.
huyo, mtamuokoa huyo.
I'll save this person.
Huwe humu mkijua Mungu wetu
Be here knowing our God
wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary hajabadilika bado.
of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our father missionary, has not changed yet.
Mungu wa mama nchi hajabadilika bado.
God of the founder mother has not changed yet.
Ni yeye yule jana, leo na hata milele.
It's the same yesterday, today, and forevermore.
Kristo Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajabadilika.
Christ Jesus the same yesterday, today, and forever. He'll never change.
Ndio nikawashuhudia juzi, mhubiri mwingine akanipigia simu juzi Jumapili asubuhi, ananiambia, Pastor mtumishi, hivi mimi ni saa 2 hii nimefika kitambo kanisani.
That's why I testified to the other day. One preacher called me the other Sunday morning. He said, Pastor, right now, it's at 8, I'm already in church.
Nimefika kitambo kanisani.
I've already come very early in church.
Maana juzi niliitwa na ndugu akaniambia, shika funguo ndio hii.
Because the other day I was called by a brother and told me, take this. A key here.
Hii gari ni yako.
This vehicle is yours. Okay?
Hii gari ni yangu.
This vehicle is mine.
Mbichi imetoka kwa yadi.
New brand from the yard.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaambiwa shika.
He was told, take the key here.
Ni yako, uhubirie Injili.
So it's yours, go minister the gospel.
Na yeye mwenyewe ni dereva.
And himself is a driver.
Akashika. Haleluya. Alafu mwasema tuseme Mungu wa missionary, Mungu wa Mungu.
Then you say we should not say God of missionary, because that is old.
Maana hayo ni ya zamani. Popote mlipo, mlio hapa, mlio nje, popote unapiga magoti ili Mungu aonekane maishani mwako, muombe Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi.
Wherever you are, those who are here and outside there, wherever you kneel down, for God to be seen in your life, pray God of the father missionary and the founder mother.
Huyo ndiye Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo.
That is God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Haleluya.
Hallelujah.
Msigeuze sijui Mungu wa Rimba.
Don't change. Okay, God of Rimba, God is of missionary and the founder mother.
Mungu ni wa missionary na mama mwanzilishi. Muombeni yeye.
Pray unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Si ni Biblia hili, mbona mnalitangua tena?
This is the Bible, you are changing it. Why?
Wasijue hao ndio wanageuza Biblia hii.
Not knowing these are the people who change the Bible.
Petro mwenyewe katika Matendo 3.
Peter himself in Acts 3.
Matendo 3.
Acts 3.
Tutarudia hapo tena.
We'll repeat that place.
Matendo 3.
Acts 3.
Haleluya.
Hallelujah.
Matendo 3.
Acts 3.
Matendo 3.
Acts 3.
Matendo 3 kuanzia 11.
Acts 3:11 downwards.
Ukitaka kuelewa historia hiyo vizuri unaweza kusoma kuanzia kwanza,
When you want to understand the history, you can start from verse 1.
lakini tuje kwa lile lengo.
But let's come to the subject.
Petro na Yohana siku moja wakawa wanaingia hekaluni.
Peter and John one day go to the temple.
Kuna mtu wao anawekwa pale mlangoni kila siku kuomba sadaka.
There's one lame at the doorstep every day Asking and begging for alms.
Sadaka ni misaada.
The relief.
Ndio Kornelio inasemekana aliwapa watu sadaka, misaada, misaada.
That's why Cornelius, he was said to be giving people alms.
Mtu akubariki wa ndugu na wadada.
One who blesses brethren.
Zinaitwa sadaka hizo.
These are called the alms.
Sadaka si ile ya kikapuni tu.
The alms not only in the basket.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu na tukakaa na magonjwa na shida yako zikupo.
We stayed with diseases, we were never healed.
Tukapata mtu anaabudu Mungu wake.
We got one worshiping his God.
Kumbe ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Jacob.
Yet it's God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Amefunuliwa siri.
He has been given a secret.
Ukiona unaombea watu hawaponi, huwa wana dhambi mpaka watubu.
When you pray for people are not healed, they normally have sinned. It's until they repent.
Ni nani huyo tuliyemuona?
Who is he? We say, the father missionary.
Baba missionary. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Huyo ndiye baba yetu.
Hallelujah. That is our father.
Kama akina Petro alikuwa na baba zao
Like Peter had their fathers
waliokuwa wakifuata Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
who followed God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Sisi tunamuona baba yetu akifuata Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ni missionary na mama mwanzilishi.
As to we've seen our fathers following missionary and founder mother.
Muombeni huyo popote mlipo.
Pray unto him.
Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakawakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Sulemani, wakishangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya, akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabu haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Basi ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji.
Basi wacha.
And as the lame man which was healed held Peter and John, all the people ran together unto them in the porch that is called Solomon's, greatly wondering. And when Peter saw it, he answered unto the people, Ye men of Israel, why marvel ye at this? Or why look ye so earnestly on us, as though by our power or holiness we had made this man to walk? The God of Abraham and of Isaac and of Jacob, the God of our fathers, hath glorified his son Jesus, who he delivered up and denied him in the presence of Pilate when he was determined to let him go. But he denied the Holy One and the just, and desired a murderer to be granted unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tuko humu.
That's why we are here.
Tuko humu.
We are here.
Ufunuo aliopewa baba yetu ni wa hakika.
The revelation given to our Father is very certain and firm.
Yeye alikuwa akionya, nasi tunaonyana.
He used to warn, and we receive warnings.
Kuonyana si kukataana, tukitaka kuokoka.
Warning each other doesn't mean we reject each other. We want you to be saved.
Lakini mwingine akionywa anachukia, anazira.
But when one is warned, he hates. He boycotts everything. Hallelujah.
Lakini mtu akusema tu mimi kweli nisameheni nilikosea, asiyekaa chini na kutafakari, hata nije nikosee hivi, kuna lipi hapa ndani?
But one who says it's true, forgive me, I went wrong. Who doesn't sit down for I to be wrong this way, what is the cause here?
Mtamwacha mubichi huyu mtu,
You leave this person raw.
atakuwa mubichi huyu mtu.
He'll be raw every day.
Yesu alisema ukifahamu kweli utawekwa huru.
Jesus said, once you know the truth, you shall be delivered.
Na mtu aaminiye Mungu anatafakari, hata niishi maisha kombokombo haya, dhambi hii nishinde kila saa.
And one who believes in God will meditate. For I to live in this crooked type of life, this sin to overcome me every day.
Duniani nilikuwa mlevi, haya nimeokoka humu namo ni mlevi hivyo.
On earth I was a drunkard. I'm saved again and still drunkard.
Duniani nilikuwa mtu wa chuki, haya hata mkukana unaishi mtu wa chuki.
I was one of hatred in the world. Now, even in salvation, one of hatred.
Usipotafakari na kusema tu jamani nisameheni, ni mimi yule nilifanya hivi, utaishi mubichi.
If you don't meditate and say, dear, forgive me, I've done this and this, you live raw.
Ishara zinafuatana na waaminio.
The signs follow those who believe.
Tusomee Marko 11, 16, 17.
Read for us Mark 16:17.
Wewe ngoja ishara uipate kwa mwanadamu, hata ishara ya donge nono.
You are waiting for the sign from a human being. The sign of a good salary.
Ishara zinafuatana na waaminio Yesu Kristo kwamba ni Bwana, kwamba hakuniitia mabaya.
The signs follow those who believe Jesus Christ the Lord. He never called you for evil.
Waaminio kumtolea Mungu zaka na dhabihu, kiwemo chakula katika nyumba ya Bwana.
Those who believe in giving to God offerings and tithes, food to be in the storehouse of the Lord, who don't do with laxity, they are lacking, they are right there.
Wasiofanya hivyo kwa kusita wamepungukiwa, wako pale pale. Wana vingi, wako pale pale.
They have a lot, they are right there.
Wanajua Mungu si dhalimu, asahau kazi ya mtu.
They know God is not unjust to forget somebody's word.
Wasiosita, hao ndio ishara zinaandamana na wao.
Who don't hesitate. These are the ones the signs follow.
Na Mungu hana upendeleo.
And God is not respect of persons.
Myahudi, Myunani, Mungu hana upendeleo katika Kristo Bwana wetu.
The Jew, the Greek, God is not respect of persons. In Christ Jesus our Lord.
Tusomee hapa.
Read for us.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Basi wacha.
Mark 16, 17, 18. And these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils. They shall speak with new tongues. They shall take up serpents. And if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover.
Haleluya!
Hallelujah.
Ishara zinafuatana na wale waaminio.
The signs follow those who believe.
Ishara zinafuatana na wale waaminio.
The signs will follow those who believe.
Waaminio, mtu aaminie hatendi dhambi, anaikataa akiamini ya kwamba mwenyewe siwezi, lakini aniwezeshaye ni Bwana Yesu.
Those who believe. One who believes doesn't commit sin. He rejects sin. Believing that I can't on my own, but one who enables me, the Lord Jesus.
Na aonapo nguvu zimemlemea, aaminie hakai peke yake, na nguvu zimemlemea, anatafuta wa pili ni nani?
And whenever he sees the forces pursuing him, one who believes doesn't stay alone. And the forces are heavy unto him. He is seeking for the second party.
Mimi jamani, nasikia nguvu zimenilemea, nataka kushinda lakini siwezi.
Idea, I feel the forces are so heavy to me. I truly will, but I'm not able.
Biblia inasema ni heri wawili kuliko mmoja, maana mwingine akianguka mwingine anamuinua.
The Bible says it's better two than one, because when one stumbles, the other one will raise him up.
Simama ndugu.
Rise up, brother.
Lakini peke yako peke yako, pepo atakuhubiria huyu mke huyu ni wa kufukuza huyu.
But when you're alone, the devil will preach to this wife, you need to chase her away.
Uko peke yako, huna wa pili, kwamba mimi mke wangu hanisikii.
You alone, no other second party, that I, my wife, is not submissive to me.
Haya, mwingine yuko humu anafukuza mkewe.
One is here chasing away the wife.
10:38
Hebrews 10:38, 39.
39.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwa wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Now the just shall live by faith, but if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. But we are not of them who draw back unto perdition, but of them that believe to the saving of the soul.
Haleluya!
Hallelujah.
Kilichoniokoa mimi, ijapo sina mbele wala nyuma, nimejaa mashaka mengi,
What saved me? Though I was destitute, I'm full of afflictions.
hata nimeugua asima usiku kucha,
I succumbed to asthma the whole night.
lakini nikiamshwa siwezi hata chai hata kahawa imeshinda kukunywa, naja hapa nashika nyundo.
But when I met to wake up, I could not even take coffee. I come here holding the hammer and working.
Tangu wandugu wanitie moyo
From the time brethren encouraged me,
mpaka wameishiwa na maneno.
till the lack was to tell me,
Ndugu, yaonekana hukulala vizuri.
sounds, brother, you never slept well.
Tena utapanda juu ugonge mbao?
Again, will you go up working?
Nasema nitapanda.
I say I'll go.
Mungu akanijalia kutosita.
God enabled me not to hesitate.
Sina fedha wala dhahabu,
I never had silver, gold,
lakini nguvu kidogo niko nayo ya kushika nyundo na kushiriki kazi za umoja.
but the little strength I have, I partake in the work of unity.
Naamini muombaji akiomba mimi nami ataniombea.
I believe when the servant of God prays, he'll pray for me too.
Kama ni kuanguka nikaanguka huko juu ya ghorofa huko.
If it means falling, let me fall from up there.
Ikifika mchana nasikia nimepata nguvu.
Come daytime, I've got the strength.
Ikifika mchana nasikia nimepata nguvu.
Come daytime, I've got the strength. Afternoon, I go home,
Naenda nyumbani napata kopo la uji narudi tena.
I get a cup of porridge and come back here.
Miaka aenda miaka rudi.
Year after year in, year out.
Miaka aenda miaka rudi. Ilifanana sitapona asima, lakini nasema acha nikaanguke huko.
It sounded I could not be healed from asthma, but I said, let me fall up there.
Bwana alipoiona imani, Bwana alipoiona imani, Bwana alipoiona imani, akasema Rimba, pona tasima.
When the Lord saw my faith, when the Lord saw the faith, when the Lord saw the faith, he said, Rimba, be healed from asthma.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimeona una imani ya kunitumikia katika ujenzi hapa na pale.
I see you with faith to serve me in construction around.
Ndio, huwezi kitu, lakini kwa uchache wako Mungu akuone huna kusita.
Fine. You can't do anything, but with the little you have, God to see you not hesitating.
Pungufu huko, lakini kwa mia yako, mia zako 5, Mungu amekufanikisha.
The shortage, but with your 100 shillings, your 500 shillings, God has prospered you.
Kusiti, wajua kuna zaka, kuna shukrani.
You don't hesitate. You know there's tithe, thanksgiving, alms.
Haleluya.
Hallelujah.
Muombeni Mungu mchana wa leo na kuendelea.
We pray to God this afternoon and moving forward, the Lord to forgive us for hesitating and heal us from hesitation.
Bwana tusamehe kwa kusita na wakuponye kusita, akujalie kuwa yule aaminie, maana anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini akisitasita, roho yangu haina radhi.
To enable you to be one who believes, because he said, my just will live by faith. But when he hesitates, my soul shall have no pleasure in him.
Na Mungu anafanya kazi na waaminio.
God works with those who believe.
Ishara zinafuatana na wale waaminio, wasiosita, wasiochoka, mema Yako mema haijaja, wako pale pale kupendana, wako pale pale kuhesabiana bora, wako pale pale kupendana na kuhesabiana bora, wakubwa kwa wadogo.
The signs follow those who believe, who don't draw back, who don't perish. Whether good things are there, whether good things are not there, they are right there to love one another. They are right there to esteem each other better. They are right there to love one another and esteeming each other better. The young and the
Karibuni.
Kijito cha utakaso ni damu
Ya Yesu
Bwana,
ana uwezo kunipa wokovu.
imba kijito,
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu.
oh Bwana,
Bwana ana uwezo kunipa wokovu.
oh kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa sifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
na msifu, imba kijito,
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
mimi nizame, nizame, oh na msifu, imba.
Na kila kusita kuliko ingia katikati ya wokovu wako, wokovu wao Bwana, maana wewe uliwaita ili wahesabie haki, watukuze, na wewe ni yule jana, leo na hata milele. Popote ndugu yule alisita akashiriki maneno ya chuki, ya fitina, ya uongo, ya uhadui na jirani yake, Bwana amsamehe kila kusita. Ndugu yule, dada yule, kijana yule alifika mahali akasita kuheshimu baba na mama, ndio maana leo amelemewa na tamaa za mabaya, hata hajijui afanyalo. Maana alifika mahali akasita kwa neno, enyi watoto tini wazazi, akakataa kuonyeka, akakataa kusahihishwa. Umetoka wapi usiku huu? Akakataa, akachukia maonyo. Ndio nguvu za mabaya zimemwandama. Semee kila kusita Bwana ambako kuliingia dada yule na ndugu yule. Uliwaitia baraka Baba ndugu zangu hawa, uliwaitia mema, na tumeona wema wako Mungu wa mwanzilishi. Tumepona magonjwa sugu yaliyoshinda wataalamu na waganga kwa kukaa kwa neno lako, kwa kuamini neno lako ulilompa mwanzilishi wako. Ufunuo, afichaye dhambi hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Alipofika mahali kusita kusema mtu kama mimi, wewe huna upendeleo, huna tofauti ya Myahudi ya Myunani, ni Bwana kwa wote wakuitao. Semee uponye kila kusita, ukawaregeshee watu wako imani ile ya kwanza, mioyo waaminio uumbike ndani ya kila mmoja. Kuwa na hakika dhambi ni dhambi, wao iogope. Na hatuwezi wenyewe kusema hapana kwa dhambi.
Because faith is being certain, and one who is certain can't partake in sin.
Na aliye na hakika hawezi kushiriki dhambi. Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Yesu. Ulianza vyema kwa ndugu hawa, ulianza vyema Bwana kwa ndugu hawa, ukawaokoe Baba wa mbinguni, ukawaponye Bwana kila kusita kulikoingia maishani Baba. Maana Bwana uliwaitia mema, Bwana uliwaitia baraka, wewe uliwaitia uzima, uliwaitia amani Bwana Yesu. Wewe ni yule jana na leo na hata milele. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru. Samehe kila kusita kulikoingia ndani ya watu wako Baba. Hatukuitwa kupotea, hapana.
You are never called to perdition. No.
Tapotea kwa kutokuamini.
You will perish for your disbelief.
Tuliitwa kuurithi ufalme wa mbinguni.
You are called to inherit the kingdom of heaven.
Ufalme wa mbinguni tangu funge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa
We close our eyes. One brother to close with a prayer.
Lako la ajabu Bwana, umemtumia mtumishi wako vilivyo kwa ajili yetu.
Maana umeona kanisa lako Bwana jinsi wengi tayari wametekwa na yule mwovu shetani katika roho ile ya kusita. Ndiyo sababu Bwana tunapoteza mengi ambayo Bwana ni yetu sisi, ambayo tayari ulitukirimia sisi katika ndani ya maisha ya wokovu wetu. Lakini Bwana, kwa ajili ya roho ya kusita, mengi tu tayari tumekwisha kuyapoteza. Mengi yamepotea, baraka zimepotea, uzima umepotea, amani imepotea, wokovu tayari umepotea kwa wengine. Ewe Yesu mwana Mungu aliye hai, asante kwa pendo lako la ajabu, maana tayari umekwisha kumtumia mtumishi wako vilivyo. Bwana, nenda ukapate kumbariki, nenda Bwana akapate kuzidi kumuinua, mafunuo zaidi na zaidi yakawa juu yake katika yote. Bwana, nenda ukapate kumbariki yeye pamoja na nyumba yake. Ana hakika umemtumia vilivyo kwa ajili yetu. Meona ya kwamba Bwana tusiweze kupotea na kanisa lako Bwana siweze kupotea, lakini tukapate kuona utukufu wako kama jinsi vile ulivyogharamikia katika ndani ya wokovu wetu. Ewe Yesu mwana Mungu aliye hai, uliteseka na kupata tabu kwa ajili ya sisi wote tusiweze kupotea. Basi asante kwa uaminifu mkuu ambao umempa mtumishi wako Bwana kunena kwa ushujaa na kwa uhodari na kwa mifano iliyo mingi na kwa ushuhuda ambao Bwana ni hai, sisi tukiwa mashahidi. Yesu mwana Mungu aliye hai, uliyemsaidia kutulia na kutokusita, basi nenda ukapate kusaidia sisi wote, ili Bwana tusiweze kusita, ili Bwana tukapate kuona baraka zile ambazo umetukirimia ndani ya maisha yetu ya wokovu. Asante mwana Mungu aliye juu, nikijua hakika Bwana pendo lako halijapunguka hata nukta moja kwa ajili yetu sisi wote. Hakika Bwana ulimtumia mtumishi wako vilivyo kusema ya kwamba hakika tuna walimu 10,000 lakini hatuna baba wengi. Ewe Mungu wa missionary, nenda Bwana ukapate kutusaidia kukaa katika msingi huo, ili tukapate kuona yale ambayo umetukirimia katika ndani ya maisha ya wokovu. Yesu mwana Mungu anasema ni asante. Basi mwana wa Mungu, nyumba ile ambayo Bwana mtumishi wako uliweza kumtumia vilivyo mishina mzee Elisha, nyumba hiyo usipungukie, kuliko mdogo kuliko mkubwa, nenda ukapate kuwabariki Bwana, usiwapungukie ndani ya maisha yao. Ewe Yesu mwana Mungu aliye hai, tulianza ibada hii mikononi mwako na saa hii tunairudisha tena mikononi mwako. Fumua watu wako Bwana kwa amani, nenda Bwana ukapate kuwa pamoja nao, nenda Bwana ukapate kuwaongoza safari zao Bwana, zikapate ulinzi wako ukapate kuwa juu yao Bwana. Yesu mwana Mungu aliye hai, wametoka manyumbani kwao kwa amani, ukapate kuwarudisha kwa amani. Zaidi ya yote Bwana, nenda Bwana ukapate kuwapa kutafakari neno lako, ili mwana wa Mungu amani ile ambayo Bwana umetuahidia katika mtumishi wako tukapate kuipokea katika jina lako. Asante mwana wa Mungu aliye hai, nikijua hakika Bwana tayari umekwisha kusikia, tayari umekwisha kutenda, kwa sababu hayo ndio mapenzi yako. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu nimeomba. Asante Bwana Yesu. Asante.
Amen. Karibu mama, karibu.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Na Mungu awabariki sana.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe, aliyetubariki ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe, tuimbe sote.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe.
Oh, tunamwabudu Bwana, tunamwinua Yesu.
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 Tunamwabudu Bwana,